Yes, mtazamaji wa AyoTV, hatimaye kutokea Kagera ameshapatikana Misi atakayewakilisha Kagera kwenye mashindano ya Umisi kanda, lakini pia baadaye mashindano ya Umisi kitaifa. Tunaye mrembo, mambo mzima?
Poa, mzima kabisa.
Hongera sana.
Asante.
How do you feel?
Yaani kwa kweli ni kitu ambacho hakielezeki.
Yeah.
Yaani najisikia vizuri sana.
Na kipi unahisi kimekusababisha ukashinda?
Nadhani juhudi zangu binafsi, mazoezi, kuwasikiliza walimu, hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, na nani alikuwa anakutishia lakini hatimaye ukaona umemgaragaza?
Kweli warembo wote wana viwango vinavyoridhisha, wote wana uwezo, lakini tunamtafuta mmoja bora zaidi ambaye ataenda kutuwakilisha vizuri katika kanda ya Ziwa. Wote wanastahili, sio kama nimeshinda mimi crown au wenyewe hawawezi, hapana. Wote wana uwezo mzuri naamini. Isipokuwa tu ni Mungu mwenyewe kaamua iwe bahati yangu. Yeah.
Ikitokea umepata nafasi kanda ukashinda, kitaifa ukashinda, kipi utafanya kwenye kupitia urembo?
Kwanza kupitia urembo mimi nitaenda kutatua changamoto za wasichana hasa kwa mkoa wangu. Changamoto kubwa ni watoto wa kike wanaopata ujauzito chini ya umri wa miaka 18. Hiyo imekuwa changamoto kubwa na ni kitu ambacho natamani sana kwa sababu watoto wa kike, kwa sababu imekuwa ikiwarudisha nyuma kimaendeleo, pia wamekuwa wakikesha ndoto zao hawafiki wanapopataka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lisa Mubena Mase,
Okay, ulikuwa unawakilisha wilaya ipi?
wilaya ya Muleba, miaka 22.
Umri? Miss gani amekuvutia kama ulikuwa unafuatilia sana mashindano ya Miss hasa kwa Tanzania?
Mrembo ninayempenda mimi anaitwa Linda Samson. Linda Samson ni msichana ambaye namkubali. Naamini hata leo kutwaa hii crown ya Miss Kagera kuna nguvu zake nyuma. Yeah.
Ameshiriki kwa namna gani, aidha mavazi, ushauri?
Mavazi, kunidizainia mavazi, kunipigia simu kuniuliza unaendeleaje, vipi competition unaionaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa bega kwa bega na mimi akishirikiana, akitaka nifike ninapotaka kufika. Namshukuru pia na Danaomi kwa kunibunia mavazi.
Okay.
Yeah.
Safi, nimesikia ukiimba, ukipata nafasi utafanya mziki.
Hapana ise. Napenda tu kuimba lakini sio kufanya muziki.
Bana, sisi tukutakia kila laheri kwenye mashindano mengine yajayo.
Asante sana.
Asante.
Yeah.
Faida.
Asante kwa swali zuri, nitatumia lugha ya Kiswahili kujibu. Kuna faida kubwa endapo mama utamnyonyesha mtoto, kwa sababu kisheria au kiafya inashauriwa mtoto endapo atanyonya maziwa ya mama kwa muda mrefu inamjengea akili yake kuwa vizuri na kiafya. Asanteni.
Sogea huku hivi. Sogea hivi, wewe sogea hivi, alafu wewe sogea hivi. Yes, tuendelee chief.
Mshindi wa pili ni namba
Ina maana wakitaja mshindi wa pili tushamjua mshindi wa kwanza.
11.
Da.
Mshindi wa pili ni namba 11.
Mshindi la pili ni namba 11. Mshindi wa pili ni namba 11 eh? Yes, yes. Matron, just mpe support mtu mmoja hapa. Matron, tunaomba mmoja apande stage kwa ajili ya kumpa support mtu mmoja. Yes, mpe support mtu mmoja maana naona kuna mtu anaweza akadondoka hapa. Yes, kuna mtu anaweza akadondoka.
Mshindi tuliyomchagua kuwa Mrs. Kagera 2019 ni namba 12.
Yes, namba 12. Miss Kagera 2020, 2019, 2020 eh? Yes sir. Yes sir. Lisa Mobena, Lisa Mobena. Miss Kagera mwaka 2019, 2020 na rasmi anavalishwa taji Lisa Mobena. Na historia inaniambia kwamba mama yake aliwahi kuwa Miss Mwanza, wale ambao walikuwa hawajui, mama yake na Lisa Mobena aliwahi kuwa Miss Mwanza miaka fulani. Hebu sogea hivi kwanza. Hebu sogea hivi. Mama yake na Lisa Mobena aliwahi kuwa Miss Mwanza miaka fulani. Ni kweli ni uongo?
Ni kweli. Yeah. Ilikuwa miaka 95.
Yes. Mwaka 95 mama yake na Lisa aliwahi kuwa Miss Mwanza. Mwaka 2019 2020 Lisa amekuwa Miss Kagera. Makofi kwake tafadhali eh? Yes. Na baada ya hapo nitaomba washiriki wale wengine ambao walikuwa wameshiriki pia tungejoin pia on stage kwa ajili ya kuonyesha upendo kwamba mashindano kuna kushinda, kushindwa na kwa hiyo washiriki wengine tunaomba on stage kwa ajili ya kwa company wale ambao wamebaki pia eh. Yes, what?
Wote, wote, wote. DJ muamsha kidogo eh. Miss Kagera 2019 2020. Lisa Mobeda. Lisa, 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 Lisa. Yes sir. Yes sir. Lisa. Washiriki wengine tunaomba on stage pia, wale ambao walikuwa wanawadaa kwa nyuma. This is fair game. Wote 15 itakuwa vizuri tukiwapata on stage. Wote 15 itakuwa vizuri tukiwapata on stage. Kuonyesha kwamba mashindano yalikuwa yakiungwana pia. Tunaomba 15 wote on stage kabla ya jaji kutoa neno lake pia. Tunaomba washiriki wote on stage. Baada ya hapo tutamkaribisha jaji pia kutoa neno. Na imani matokeo yamemaliza, tunahitaji neno sasa.